Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee na tafakari yetu ya kipindi hiki cha Kwaresma, ambapo tutaendelea kutafakari juu ya dhana nzima hii ya msamaha. Naamini wengi mnazidi kubarikiwa kupata neema na mkono wa Mungu unazidi kuonekana katika safari yenu ya maisha. Nimepata ushuhuda kwa wengi wakisema kweli wanaguswa na mafundisho haya na Mungu anafanyika baraka katika maisha yao. Nikuombe basi walike na wengine, share na wengine, like, subscribe ili watu wengi wazidi kupata baraka katika haya ambayo tunajifunza. Tumeangalia katika tafakari zilizopita njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia ili kuachilia au kuwa huru au kwa namna nyingine ya kuwa na roho ya msamaha. Leo tuangalie njia nyingine ambayo itakufanya hata kama umepitia magumu kiasi gani, hata kama umepitia makwazo kiasi gani, unaweza ukawa huru. Njia yenyewe nini? Ongea na watu sahihi. Ongea na watu sahihi. Naomba niwaambie ukweli katika hiki. Wakati Yesu anasafiri kuelekea safari yake Yerusalemu, ambayo alijua kabisa atateswa, akwenda moja kwa moja. Ukisoma vizuri maandiko matakatifu, alipitia kuongea na rafiki zake. Alienda kukaa na rafiki zake ambao kwa wataalamu wengine wa maandiko walikuwa wanasema alikuwa anajaribu kupata faraja au kufurahia urafiki uliokuwepo kabla ya kuingia katika tukio lililo kubwa zaidi ambalo lilikuwa mbele yake. Kwa nini nasema hivi? Wakati mwingine kuongea ni tiba. Wakati mwingine kuongea kunaleta amani, furaha fulani hivi ndani ya mioyo. Na sio yeye tu, hata tukiangalia historia nzima ya rafiki yetu au ndugu yetu ambaye tunamfahamu sana, Ayubu, alipopata majanga, marafiki zake walikuja kuongea naye, walikuja kumuona, walikuja kusemezana naye. Ni kitu cha kawaida kabisa mwanadamu anapopata shida kuongea na watu, kushare na watu yale yanayomsibu. Hata katika jamii zetu za Kiafrika wanasema msiba wa wengi harusi, ni msemo tu, lakini mtu akipata msiba, mtu akipata majanga, watu huwa wanaenda kuongea naye. Sasa kuna wakati unaweza ukapitia tatizo, lakini si tatizo ambalo linajulikana na watu wote, si tatizo ambalo linajionyesha kwa nje, ni tatizo ambalo unaendelea nalo au unatembea nalo kwa ndani, ukahisi kana kwamba tiba mojawapo ni kukaa kimya tu. Ndugu yangu, naomba nikwambie, wanasema kilichoko moyoni ulimi huiba. Utajikuta tu unaongea peke yako, na hapo watu watakuuliza unaongea nini? Maana yake utakuwa na ukichaa wa msimu. Wakati fulani, naomba nikwambie, kuongea na watu sahihi ni tiba. Kutafuta ushauri kwa watu sahihi ni tiba. Wanasema unaweza ukahisi tatizo lako kubwa sana ni chakula, lakini tembea nje, utakuta kuna mtu yuko jalalani anatafuta chakula hicho. Kwa kutembea kwako utajiona kwamba kumbe kwangu mimi hii sio shida, kuna watu wana shida zaidi. Unaweza ukaamini kwamba tatizo lako wewe ni kiatu, kwamba sina viatu, lakini ukitembea nje utakuta kuna watu hawana mguu wa kuvalia hicho kiatu. Utamshukuru Mungu, utasema okay, ninaelewa sasa, kumbe najiona tatizo, kumbe kuna watu wana tatizo zaidi yangu. Unaweza ukajiona mgonjwa sana uko nyumbani, hujaenda hospitalini, unaweza ukawa mzima saa ile ile. Ninapozungumzia ongea na watu sahihi ni kwa sababu gani? Unaweza ukajiona uhusiano wako umekushinda wa ndoa, nenda kaongee na watu ambao wako katika ndoa, watakueleza mengi. Unaweza ukajiona watoto wako wamekushinda, nenda kaongee na wale wenye watoto ambao wengine Wametangulia mbele za haki, wengine wako jela, wengine wako tu mitaani, watakueleza. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaona tatizo lako ni kubwa, kumbe hujaongea na watu sahihi, hujaonana na watu sahihi. Unaweza ukaona kazi ulionayo ni mzigo, nenda kaongee na watu, watakueleza ni mwaka wao wa 8 wanatembea na vyeti barabarani, hawana kazi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, katika safari yetu ya jangwani, ongea na watu, sio wote, ila ongea na watu sahihi, wale wenye fikra za kimungu ambao watakueleza kwamba wewe ulipo bado, wewe ulipo usikate tamaa, wewe ulipo bado una nafasi tena ya kuanza upya na kuendelea. Naomba niwaambie kitu. Napomaanisha ongea na watu sahihi na maana gani za zaidi? Wakati Bikira Maria anapashwa habari juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi, ni kama alistasita, lakini baadaye alitoa ndio. Na katika ndio yake malaika alimwelekeza kwenda kwa mtu fulani kuona. Alipoona alisadiki kwamba Mungu anachomwambia ni kweli. Kuna mtu ametendewa yule aliyekuwa tasa, sasa hivi sio tasa. Mungu alipomwambia kwamba mambo yanawezekana, alimwonyesha kuna mtu ambaye kwake yeye unaweza ukajifunza kwamba kweli mambo yanawezekana. Alipoona alisadiki, na kweli yale aliyonena Bwana yalitekelezeka. Naomba niwaambie ndugu zangu katika Kristo, katika majeraha yako, ili uwe huru, ongea na watu sahihi. Na mtu wa kwanza kuongea naye ni yule aliyekuumiza, ni yule aliyekukwaza. Ukimpata sawa, hata maandiko matakatifu yanasema hivyo. Ukiweza kukaa naye mkakubaliana na mambo yakawa mazuri, sawa. La sivyo, wanasema ita basi watu wengine, ongea nao juu ya tatizo lako. Kwa mfano, nitakupa mfano katika maisha ya ndoa, kuna hata wale wasimamizi ambao tunaamini wanatembea na wewe katika safari yako ya ndoa. Ongea nao, kaa nao. Wakiwapata au wakimpata huyu mwenza, sawa. Kama hawajampata basi ita baraza, nenda hata kwa yule aliyefungisha ndoa, padri kanisani, ongea tena naye. Ukimpata sawa, ikishindikana basi mwache kwa mataifa. Maana yake mpende, lakini usimkaribishe karibu. Naomba nikwambie kitu, kuongea kunasaidia sana sana sana. Simaanishi kwamba uongee na kila mtu au uonyeshe majeraha yako kwa kila mtu, hapana, bali chagua watu sahihi wa kuongea nao, kwa sababu naomba nikwambie, tunatofautiana sana katika paji hili la shauri. Kuna watu wamejaliwa karama sana, kuna watu Mungu amewajalia neema sana, kuna watu wamejaliwa karama ya upatanishi, kuna watu wamejaliwa neema ya shauri. Wafuate, ongea nao, waeleze yale yanayokusibu, nawe utaona miujiza ya Mungu katika safari yako ya maisha. Mungu akubariki sana sana.